Unajua matatizo kwa kila mtu. Kwa hiyo kama kuna mtu anakaa ananiambia mdomo umeniponza, sawa. Yaani matatizo hayana hodi. Yani kama wewe utakaa utasema bwana Mwijaku wewe Mwijaku mdomo umemponza, sawa, mdomo ndo kazi yangu. Changamoto nimepata, ni jambo la kawaida. Wewe hujawahi kuuziwa kiwanja hati mbili?
Zinatokea hizo kesi.
Msituke. Kwa hiyo ni jambo la kawaida.
Kilichotokea ni nini? Labda utuweke sawa, maana tumepata
Ni mimi pale nilinuaga nyumba. Ile nyumba nilivyobomoa, kumbe ile nyumba ilikuwa na hati mbili. Kwa hati moja mimi nilikuwa nimepewa, kumbe sio hati real. Kwa hati nyingine ambayo mtu mwenye nyumba ndo kaja, kaambia hata kanyuma kaja na document, tumefuatana fatana fatana fatana, kwa sababu nimeanza nimefika mpaka kuna kampuni moja ya wao ndo wanasema wao ndo ibidi tutafute mtu aliotoa offer. Unajua viwanja kuna mtu wa offer aliotoa offer. Kwa hiyo nikawaza nani alitoa, nikatafuta nani alitoa offer hapa. Nani alitoa ofa ambaye akampa huyu mtu hapa alojenga, ambaye alojenga sasa ndo kaja kauza. Kwa hiyo tukafuata kampuni moja inaitwa Survey Plot Company, Survey Plot nini sijui. Tukasema kweli ile Survey aliuza kwa yule mtu. Yule mtu akaja, lakini Survey wao Survey walitoa ofa, akatoa na hati. Yule bwana mtoto wake akaenda akatengeneza hati nyingine kwenda kukopea lile eneo. Kwa ile hati ya mwanzo walienda kuripoti imepotea. Kwa hiyo ukipotea si unatengeneza hati nyingine. Kwa hiyo katengeneza hati nyingine. Kwa hiyo kutengeneza hati nyingine ndio mtu
Akaya
akaa pale. Kwa hiyo nilipokuja kuuziwa ndio imetoka ile hati ya Surveyed Plot Company. Ndio ameleta bwana kiwanja hiki ofa yake ni hii, hati yake ni hii. Kwa hiyo mimi nimeonekana sio mmiliki halali.
Sio mmiliki halali. Hata jambo liko serious sana mwana.
Aha. Wewe umeona mjini leo? Ni mambo ya kawaida, changamoto, lakini
Kuna mtu anaweza akajiuliza kwamba Mwijaku tunafahamu ni msomi, imekuwaje msomi kapigwa kwenye hili?
sasa mjini kuna watu wajanja. Ndio maana watu wasemaga ukitaka kununua eneo, nunua eneo ambao unaona wamenyoka, wanakupa na hati. Yaani nisije kwako bwana niseme ete nani TV gani? Carrymastory. Au sijui 12 au nini Bongo 5. Bwana huyu hapa anauza kiwanja. Nimuulize ana hati, lakini je ana ofa? Ofa anayo? Kama ofa ana hati tu, usinunue. Kwa mimi nashukuru wale Surveyed Plot Company wameniambia ukweli, ambao wana Mwijaku ukweli. Ukweli ni kwamba process zilikuwa ndivyo sivyo. Kwa hiyo wewe umepigwa. Kwa hiyo sasa hivi tupo
Kwa familia yako yote ni kila kitu umetoa kwenye ile nyumba.
nimetoa pale, nimewatoa kwa muda. Tunasubiri kwanza, nimeomba appeal. Nimeomba appeal. Kwa hiyo ndo nasubiria sasa appeal itakuwaje. Lakini wakati huo haruhusiwi mtu kuingia wala kutoka pale kwa muda huu. Mimi siruhusiwi kuingia wala wale ambao wanao ni hati nao haruhusiwi kuingia.
Nimeona
Ipo chini ya uangalizi, wanaita P Mark Auction Mark. Kitu kama hicho ndio wamesimamia.
watu wengi wanashadadia sana hili jambo na hususan wanasema wamefurahishwa kutokana pia na mdomo wako kwenye matatizo ya wenzako, wanasema kwamba wewe ni mtu ambaye huwa unachekelea matatizo ya wenzako.
Kweli kweli walicheke wana haki. Walicheke.
Wana haki
Kwa sababu na wao akiwakuta nikianza kuwacheka wasilaumu.
wasilaumu.
Hii jambo la kawaida. Hata pili Ridhiwani Kikwete, mtoto wa rais Bagamoyo, aliziwa eneo kubwa, kumbe si sehemu ya kufugia. Sembuse mimi. Sasa utasema Ridhiwani Kikwete ni mwanasheria, acha waziri, ni mwanasheria mbobezi, lakini alinunua eneo la wazi na akanyosha mkono juu.
Mwijaku. Kwamba kweli nimepigwa.
Kwa muda mwingine inabidi ukubali matokeo, huwezi kushindana na sheria.
Sawa, DC tumeongea sana kuhusu Doto bwana na Cheri, lakini swala lako la nyumba pia limegusa mitandao ya kijamii, ni moja kati ya stori kubwa ambayo ipo. Unaona nini kinaenda kutokea? Unaona ukipoteza jengo lako la bilioni na pointi?
Siwezi kupoteza, nimeweka bilioni 1.3 pale. Siwezi kupoteza, nitapambana mpaka mwisho. Kwa sababu mimi nakwenda kudili na ule Surveyed Plot Company, kwa sababu wale ndio wana hati halisi, wana offer na wana hati halisi. Surveyed Plot Company wale ndio nitadili nao, nakaa nao hivi pap.
Kwa sasa hivi mnakaa, mmeenda kukaa wapi? Hoteli na mke wako na
Sasa hivi sasa mimi mke wangu tunalala kwenye magari. Yeye analala kwenye Harrier, mimi nalala kwenye Mazda.
mtaa kwenye gari, watoto wako shule.
Watoto sapo boarding. Sasa pale haturuhusiwi kuingia, uruhusiwi kutoa chochote. Hivyo chini ya nini sijui nini Auction Max sijui nini wenyewe wanajiita, wenyewe wanajua wenyewe.
Kwa mnalala kwenye magari.
Kwa magari nina ndugu nina jamaa, kama sasa naenda kwa Shabani Mwijaku. Ndugu yangu Shabani Mwijaku yupo huko. Nakwenda kupumzika.
Inaweza ikawa kicheko pia kwa Lava Lava kule.
Kweli kalala Lava Lava inawezekana. Sababu Lava Lava ni nyumba sio ya kwake ile.
Sio kwake.
Lava sio nyumba jamani, gorofa sio kwa hapa nyie. Gorofa sio kwa hapa, useme kila mtu ana.
Maana ulimwengu akaja ODC, wewe una roho mbaya, kwa nini ufurahii mafanikio ya watu?
Sio nalomba sasa nyumba ana. Jamani, sasa mimi nitasema kitu nyumba ana. Wewe nyumba, wewe hivi nyinyi gorofa mnalijua lakini. Yaani tuseme hili ni gorofa unalijua? Yaani tuseme unalijua?
Kwamba hili ni gorofa.
Yaani kwamba hili ni gorofa unalijua? Sichezee ndugu yangu. Nyumba sio kwa hapa. Lava Lava apambane ajenge nyumba yake za Mburahati kule vizuri. Hamna mtu atakayemsumbua. Chumba cha vyumba vyake 4 5, sebule na dining table. Wewe gorofa
Lakini bado msimamo wako ni kwamba ile nyumba sio yake.
sio yake. Jamani nyie gorofa kuna silabu mbili. Hata kama ile nyumba ina silabu moja juu kapiga hiding roof. Kuna silabu, unajua kokoto. Kokoto za msola unajua bei yake? Milioni 3 fuso moja. Na hapo linatakiwa fuso hizi.
Ndio.
Hujanunua kifusi, hujanunua mchanga, hujanunua nondo. Nondo milimita 16, weki milimita 8. Milimita 8 unajenga zile za nyumba za bati. Hii gorofa inataka milimita 16. Shilingi ngapi? Moja 36,000. Fundi anakuambia anataka nondo 300. Wewe gorofa sio kwa hapa.
Ewe.
Aristotle pale anashindwa leo, kila siku aje gorofa anashindwa Aristotle.
Lakini ukuta aliozungusha depo aliopaka ni gharama.
Nani?
Hawa sio.
Aristotle sasa madeko plaster mfuko shilingi 18,000. Wewe nakushida. Wewe amwage silabu. Mbungeni si tumemshinda gorofa sasa wananyambuzi pale.
Limemshinda.
Ah, wewe fikiri gorofa kwa hapa.
Limemshinda kabisa.
Mmemshinda, ndio maana tuone update nini kinachoendelea.
Huwezi kuona wanafuga mbuzi kule saizi.
Ameliuza imekuwa.
Ah, hajaliuza, amelikopea tu aliendelee.
Lipo ila aliendelee. Kalikopea. Sasa
Wanaingia mbuzi pale wanakunya wanatoka. Wanaingia mbuzi wanakunya wanatoka. Hivi nyinyi kujenga mfikiri mchezo.
DC kesho kutwa tarehe 10 hapo anazindua tena
Tarehe 10 sijakwambia kuna nini? Tarehe 10 kuna mshindo mwezi wa 8. Sema mshindo.
mshindo tarehe 10.
Alikiba atakuja lakini vikombe mwanao sana
Sasa hivi atakuja mheshimiwa waziri wa ardhi. Ndo atakuja kwenye uzinduzi.
kwenye uzinduzi.
Na unajiona kabisa ukihamia moja kwa moja kwenye hiyo nyumba nyingine na ukahama pale Kigamboni.
Hapana, sijajua bado, sijajua.
Nafsi yako inakwambia nini? Yaani naona kama unatamani uhame.
Vyote vyangu. Vyote vyangu.
Sasa unasema nyumba ya Kigamboni ina mgogoro, unalala kwenye magari.
Sasa mgogoro kwa kini hatimiliki na nani? Yeye inawezekana lakini hatimiliki ya nani? Yaani unaweza kuja kunichallenge tu lakini hatimiliki ya nani?
Utepo ulipigwa saa ngapi?
Utepo umepiga leo, hata ukienda pale utaona kuna mtu yupo pale, sio security yangu. Unaweza mkaenda pale mkaona.
Ya kwao.
Na umepigwa saa ngapi? Yaani ilikuwaje kwaje? Hukufanya chochote?
Ah, mimi mchana. Sasa hiyo swala sinajua ilikuwa muda mrefu.
Ulikuwa unajua taarifa ulikuwa nazo.
Nilikuwa najua taarifa nalijua. Kwa hiyo nilikuwa najua leo anakuja, nikajua leo anakuja, leo wamekuja zao, wamechukua haki yao, piga makufuri pale, wameweka walinzi wangu kwa mlinzi nimemtoa, nimemwambia mlinzi nenda Mbweni.
Ukawa mbishi tu.
Mlinzi wangu nenda Mbweni kapumzike. Ni jambo la kawaida kwenye uwekezaji.
Na wanaochekelewa wajue tu litaisha.
Ah, lazima kwa uwezo wa Mungu linaisha, linaisha, linaisha. Kwa sababu huna namna, nimejenga pale chini hujui nimefikia nini.
Unafikiri nini bwana? Kwambie ufikiri nini?
Siwezi kusema hiyo. Wewe ngoja jamaa aone kama atalala pale.
Anayekuja aone kama atalala.
Ulali pale. Ukilala unajikuta upo kwenye maua.
Hatari.
Wewe ndugu yangu.
Kisomo kishapigwa.
Mimi sio mtu mdogo mdogo wangu. Natoka Kazura Mimba, barabara ya 9.
Na maka umeenda pia.
Marais.
No.
Sijaenda mara moja marais, mara tatu. Ni jambo la kawaida tu, changamoto hizo.
Hatari.
Kwa ndugu zangu mimi niwashukuru waandishi. Niwashukuru sana.
Sawa bwana DC, tumeongea mengi sana na kwa bahati bwana, wanasema familia ya Wasafi imepata baraka baada ya ndugu yetu Ricardo Momo kupata mtoto, lakini stori kubwa ni kwamba mtoto anaitwa Lia.
Mtoto ni baraka. Mtoto ni baraka wala huwezi kukataa. Nimpongeze Ricardo Momo, lakini niwaambie malipo ni hapa hapa duniani. Yaani unapomfanyia kitu mtoto wa mwanamke mwenzio, wala tutaenda mbali. Si mna watoto wa kike nyie?
Uliandika pia hicho kitu kwamba
Nakwambia si mna watoto wa kike? Watafanyiwa vile vile wanavyomfanyia Zuu, vile vile wanavyomfanyia Zuhura. Malipo ni hapa hapa kwa Mungu, mahesabu. Angalia umma wa kaumu Lutu walipitia nini? Malipo ni hapa hapa. Huyu Mungu ninayemwamini mimi huyu. Huyu Mungu hapa Azza wa Jalla ninayemwamini mimi hajawahi kuniangusha.
hajawahi kuangusha.
Ni swala la muda tu.
Kwa hiki kinachoendelea wanamuonea sana Zuhura.
Zuchu. No. Hamwezi kumock. Kule kunaonekana ni kumok. Mna mock binti ya watu yupo katika uzazi, ndio kwanza kajifungua siku mbili. Mna mock, mnajishebehesha na maneno na majina ya kebehi ili kumuumiza. Hakuna alopiga goti kwa Mungu, Mungu akaacha kupokea dua yake akiwa kwenye jambo la kheri.
Zuchu akumbuke ni mke wa ndugu yao. Zuhura ni mke wa ndugu yao. Kama mke wa ndugu yao, ile ndoa alipanga Mungu. Dhihaka na vitimbo alivyofanyia, malipo ni hapa hapa. Mpeni salamu Momo, mpani salamu, mpeni salamu Santos, mwambieni malipo ni hapa hapa duniani. Sio na watoto wa kike, sio na watoto wa kike. Kipindi hiko Zuhura amesha heal, ameshapona, atawaangalia, atawaambia Momo, I told you, ya kwangu mimi anapitia binti yako, sasa chekelea na wewe, hata nipo.
Yale yale ya Lia.
Lakini Mwijaku, mimi wakati naona Diamond anasema mama anasema lia, sikumuona Mama Dangote akisema hilo neno.
Kinywa cha mama ulikiona?
Sikuliona, sikuona kinywa chake.
Sasa kwa nini uite kwamba shasha?
Alisemaje?
Le lea le ana milipsi ile le milipsi nenda kweli kweli kweli, na tetesi zinafahamika kweli.
Mara nne.
Zuhura alilia usiku kucha, naongea naye kwa simu, mchozi unamtoka binti ya watu. Nikamwambia chozi la mnyonge halijawahi kupotea. Inuka, swali raka mbili upate nguvu. Akaswali raka mbili Zuhura, mama yake akiwa nyuma. Raka ya pili sijida ya mwisho, nikaambia omba dua aliomba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma malikatul mulki tu'til mulki man tashau wa tu'izzu man tashau biyadika alkhair, mpaka mwisho kaomba ile dua. Sasa hivi Zuhura ana furaha kuliko anavyofikiria, ana furaha, Mungu amempa amani ya moyo,
Hatari. Tunaambiwa Mwambino aliyekuwa anaenda kuomba msamaha.
hawezi kusamehewa. Alimwambia Zuhura, ukimsamehe usinisemeshe mpaka naingia kaburini.
Lakini Zuchu kwa sasa ana furaha.
Vibaya mno, ana furaha vibaya mno yule mtoto. Mimi sinaongea naye, ana furaha sana.
Ana furaha.
Anakwambia kaka, asante kwa kunishauri ni swali raka mbili. Hakuna lisali raka mbili akose furaha. Raka zako hizi, raka ya pili sijida ya mwisho, omba dua hii: Allahumma malikatul mulki tu'til mulka mimman tashau wa tu'izzu man tashau biyadika alkhair, mpaka mwisho.
Ndio.
Omba hiyo dua, hakuna kinyonge chochote kitakuja kwako, niamini mimi.
Hakuna. Hakuna.
Cheza na Mungu ninayemwamini mimi.
Kwa nini leo unamuona Zuchu siku moja akiondoka Wasafi?
Sio siku moja tushaandika barua. Barua ishaandikwa, wakatae kama barua haijaandikwa, nitoe kopi. Wakikataa naitoa kopi
Zuchu ashaandika barua ya kutaka kuondoka Wasafi.
tena kiutaratibu, tunasubiri waijibu. Wakatae niitoe kopi niirushe.